Umri kama huu umeshapambana, umetengeneza kibanda chako, kuja kumrudisha mtu nyuma kwamba ukampa eneo jingine bila msaada wowote, naombeni kiukweli, naombeni mtuangalie sana kwamba viwanja peke yake kiukweli tutakuwa tumeumia sana. Suala la kuanza kwamba ujenzi, kwamba ukanipa tu eneo nikaanza kujenga, pesa ya kujenga sina, umri kama tayari, maana kuna majukumu tayari, tunasomesha watoto, tunafenyeje? Suala la kiwanja peke yake tunakuomba mkuu wa mkoa, tunaomba tusaidieni, mtuangalie kwa jicho la huruma kwamba kiwanja peke yake kiukweli ni hatari. Haya makazi ni ya muda mrefu hapa, tuko katikati ya mji, tuna muda mrefu, haijalishi kwamba pana mazingira gani, pamerasimishwa, pamefenyeje, ni pa miaka nenda rudi hapa katikati ya mji. Unaona? Kwa hiyo walioko hapa ni wazao wa siku nyingi ambao tayari wameshawekeza nguvu zao nyingi kabisa. Leo ukimpa kiwanja peke yake haitasaidia. Tunaomba msaada wa dhati.
Ni mkazi wa Bochela na miaka 15 Bochela. Naiomba serikali tusaidie miundombinu, maana tunateseka sana na haya maji. Toka mwaka juzi tunahangaika na haya maji. Kilio changu ni kikubwa ni miundombinu tu basi.
Je, kuhamishwa mnaonaje? Mtahamishwa mkaenda sehemu nyingine,
Kuhamishwa hatutaki kwa sababu ni miundombinu. Tuna muda mrefu hapa hatujawahi kuona maji kama haya hapa, ametokea tu mwaka jana.
na endapo mtahamishwa tufanyeje? Endapo serikali ikiamua kuwahamisha,
Kama endapo wakiamua kutuhamisha, lakini si hatutolizika kuhamishwa kwa sababu maji mengi yanatoka barabarani na kuja kutuasili huku kwetu. Hatujawahi kuona hali kama hii hapa. Ndio maana.
Mimi kwa jina naitwa Levin Faustini Asenga, ni mkazi wa mtaa wa Mtube. Sisi tumevamiwa na maji kuanzia mwaka jana mwezi wa pili. Baada ya kuingiliwa haya maji yakapungua. Ilipoanza mvua za mwaka huu yakarudi tena maji sehemu zile zile ambayo yalikuwa sehemu zile ambazo kwa mfano mimi pale kwangu yalikuwa maji mwaka jana hakufika, lakini yalikuwa yapo dirani. Mwaka huu ndio yamepitiliza mpaka nyumba za madirani yake, na japo niko juu, lakini maji yamejaa. Na tatizo kubwa lilikuwa kuna mtaro mkubwa ule ambao unaopita 4A. Ule mtaro ulikuwa umesiba. Tangia ulivyotengenezwa ule mtaro haujawahi kufanyiwa usafi wa aina yoyote. Mpaka miti imepanda mikubwa tu kama hii hapa. Juzi ndo jiji walileta greda nini excavator ikaja ikatoa lile tope lililokuwa limeganda chini. Matokeo yake maji yale wakati yanayotoka Mlima Itega yanakosa njia ya kupita, yanarudi yanakuja kwetu huku. Mimi hapa nimeishi hapo miaka 17. Sijawahi kukutana na hadha kama hii hapa. Hii hadha maji yalikuwa yanaingia, lakini si kwamba yalikuwa yanafika huku kwetu. Ili eneo hili halijawahi kuguswa na maji. Maji yalikuwa yanaishia, unaona ukuta ule wa nyumba ile kule mwisho ile nyumba ile kule, maji yalikuwa hayafiki. Mvua hata zinyeshe kubwa kiasi gani, yale maji yalikuwa hayafiki pale. Lakini sasa kwa sababu ule mtaro ulikuwa umeziba, maji yote yakawa yanageuzia kwetu. Unaona? Na mitaro ambayo inaingiza maji hapa iko Nduvini, iko Nyanza na sekondari Mnadani. Ndio yote yale maji yanageukia hapa kwetu hapa. Miaka yote 17 mimi sijawahi kuihama nyumba yangu hata siku moja. Sijawahi, lakini mwaka huu nimeihama. Halafu chumba
unataka serikali wafanyie nini?
kikubwa serikali tungeomba wachimbe mtaro ya barabarani ya kubeba yale maji ya barabarani yanayotoka barabarani kuja huku. Mimi hapa nimepata mpaka nimepata mtoto yuko chuo kikuu, yuko IFM Dar es Salaam. Mpaka anashangaa, ananiuliza, baba nini? Kitu gani kimetokea mwaka huu? Miaka yote tumeishi pale, sijui ni kitu gani ambacho kilichotokea. Mtoto wa pili yuko nani? Yuko chuo cha usafirishaji. Kweli?
Serikali ni kuona kwamba hili tunalitatua. Kwa hiyo ndugu zangu ambao tumekuja hapa, nidhani tukubaliane mambo yafuatayo ya kufanya. Jambo la kwanza, mkurugenzi ujiridhishe na wale watu ambao mheshimiwa mbunge anawasaidia, kama hakuna sapoti ya jiji ambao wanahitaji kusaidiwa, Tunao uwezo wa kuongea na wenzetu wa Red Cross, tunao uwezo kupata matenti, tunao uwezo kuwachangia kama kuna chochote. Kwa hiyo mwasiliane na mbunge mpate ile orodha ambayo amesaidia, muone kama kuna changamoto ili sisi kama serikali tuweze kusaidia. Jambo la pili ambalo nawapa, kwa sababu nitegemea katibu tawala tutaona kuna watu ndani, kwa hiyo nilipanga tu na mkutano kesho kutwa, lakini kwa sababu sijawakuta watu, nataka jiji na mkuu wa wilaya wafanye kazi vizuri zaidi, wafanye tathmini, tujue nyumba zote ambazo ziko kwenye maji, na katika nyumba hizo ziko katika makundi yafuatayo: wale ambao wamejenga kihalali, walipewa vibali, walikuwa na hati miliki, lakini wale ambao walijenga kwa kuvamia, zote tuzitambue. Nafikiri mmenipata hilo. Tupate orodha yake na kwa majina ya wahusika wenye hizo nyumba. Tukishapata hizo taarifa, ndio mje na mapendekezo ambayo sitapenda kuyasema hapa kwa sababu lazima yafanywe kazi. Mapendekezo, tunafanya nini kwa hawa wenye nyumba ambao ninyi mlitoa viwanja na CDA mliwapimia wakapata na hati miliki? Tunafanya nini eneo hili kwa mabadiliko ya tabia nchi halitakaa lirudi ndani kupunguza maji, itakuwa inaendelea kuongezeka. Kwa hiyo definitely eneo hili halitakaa litumike tena. Lakini vile vile tunafanya nini na wale wa Tanzania ambao walikuwa wamevamia lakini wamejenga nyumba na walikuwa wanaishi? Mje na hayo mapendekezo ambayo tutakuwa na mkutano wa hadhara, katibu tawala, Jumanne mara baada ya sikukuu ya kina mama Jumatatu, au sio jamani? Ili tukae na wananchi sasa, tuwe na msahafu wa kila mtu namna gani sisi kama serikali tunaweza tukasaidia. Sawa ndugu zangu, nadhani ndio la msingi sana. Lakini katika mapendekezo yenu moja ni kwamba hili eneo haliwezi kutumika, haliwezi kuendelea kutumika, na nitumie fursa hii kwa wananchi ambao wamekuja hapa. Wako ambao wanaweza kuwa nasubiri jua linawakawaka kidogo, kumekauka, nataka kurudi. Msirudi tena, kule ni hatari, na sio kwenye eneo hili la Nkuhungu na maeneo mengine yote yenye mabwawa, yenye madimbu. Wananchi wasirudi kwenye mabwawa, kwenye madimbu, hata kama na nyumba ya gharama, lakini uhai wako ni wa gharama kuliko hayo madimbu. Kwa hiyo niwaombe sana hilo, watu wasirudi tena kwenye maeneo haya. Serikali itaangalia namna ya kuyafanya. Na mheshimiwa mbunge amekuwa akiwapigania sana sana, hatuwezi tukamwacha peke yake, lazima tumsaidie kwa sababu ndiye mwakilishi wenu kwa wananchi wa jiji letu hili la Dodoma. Ni lazima tufanye kumsaidia.
Wamekimbia makazi yao, kama ulivyoona nyumba zimejengwa nzuri, lakini ndio hivyo kutokana na adha hii ya maji. Kwa sisi kwa niaba ya wananchi tunashukuru kwa hatua ambayo serikali imeanza kuzichukua, na tunashukuru kwa kikosi kazi hicho ambacho umekiunda ambacho watakuletea taarifa na mapendekezo yake. Isipokuwa la haraka tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo wananchi wamesema hapa, wako hapa wananchi ambao hawana uwezo kabisa, na akitoka kwenye nyumba yake maana yake hata uwezo wa kupanga hana. Hivyo tulikuwa tunaomba serikali iweze kuangalia kwa jicho la kipekee wananchi hawa, kwa maana ya kupata hifadhi katika muda huu wakati tunasubiri kupata njia mwafaka ya kutatua changamoto hii, kwa sababu asilimia kubwa wanapata changamoto kubwa na wanaishi maisha ya shida sana. Kwa hiyo tutafurahi tukiona serikali ikiingilia kwa haraka kabisa ili kuweza kuwanusuru, hasa wale ambao bado wanaishi katika baadhi ya maeneo ambayo yana maji, kwa sababu wamekosa namna ya kuweza kuishi katika maeneo mengine. Na sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika eneo hili hapa karibu nyumba zimepanda sana bei kwa maana ya kodi, kwa kutambua kwamba hapa kuna changamoto. Kwa wananchi wameongezewa sana kodi, na hawa wana kipato cha chini hawana uwezo wa kwenda kulipia miezi 6 kwa wakati mmoja. Sasa hivi naomba serikali iweze kusaidia katika eneo hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Asante.